Umewadia wakati wa tukio la kihistoria ambalo ni kukutunuku tuzo ya heshima ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Tukio hili litafanywa na mkuu wa chuo na baadaye Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi atakuongoza kuelekea sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kukabidhi tuzo hiyo. Mkuu wa chuo, karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla sijafanya kazi hii ambayo nimepewa niifanye, naomba kwanza nimtambue kuna mtu mmoja nilikuwa nimemwacha na ni mtu muhimu. Maana yake nisipomtambua itakavyofika kwamba kozi yangu inataka kwenda nje, anaweza kazuia kwamba hakuna kwenda. Naomba nimtambue Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Karibu sana. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba niingie kwenye jukumu nililopewa. Tuzo ya heshima. Mimi Major General Ibrahim Michael Muhona, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, kwa kutambua uzalendo wako kwa taifa, weledi katika uongozi bora wenye maono ya kistratejia na usalama wa taifa, na kwa mujibu wa mamlaka niliyokasimiwa chini ya ibara ya 7 ya hati ya uanzishwaji wa chuo, na kutunuku Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tuzo ya heshima ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania leo tarehe 8 Septemba 2022. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie fursa hii kwa heshima na taadhima kukupongeza kwa kutunukiwa tuzo hii ya heshima ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Kwa hakika umekuwa ni mtu wa kwanza katika historia ya nchi yetu na chuo chetu kutunukiwa tuzo hii. Mheshimiwa Rais, kutunukiwa tuzo hii leo ni kielelezo kuwa wewe ni mwanastrategia wa kuigwa, wa kupigiwa mfano. Nasema hivi kwa sababu mwanamikakati mzuri ni lazima awe na maono ya mbele na ya mbali. Yaani, a strategist must be a futurist. Mheshimiwa Rais, ulituhakikishia neno hili siku ya kwanza ya uongozi wako kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara tu baada ya kuapishwa tarehe 19 Machi 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam. Ulisema, na nukuu, "Tutazame mbele kwa matumaini na kujiamini." Mwisho wa kunukuu. Nasi kama chuo tukiwa kitovu cha usalama wa taifa na stratejia, matumaini tumeyaona chini ya uongozi wako thabiti na mahiri, na hakika tunatazama mbele kwa kujiamini. Mheshimiwa Rais, kuona ni kuamini, nasi tumeona, tumeamini na tumethamini mchango wako mkubwa katika usalama wa taifa na stratejia. Tukaamua kukutunuku hii heshima. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nikupongeze sana tena Mheshimiwa Rais kwa kutunukiwa tuzo ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, ninayo heshima ya dhati na taadhima kukuomba uambatane na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuelekea eneo lililoandaliwa kwa ajili ya tukio hili adhimu na adimu. Karibu Mheshimiwa Rais. Mkuu wa chuo, inaombwa sasa umkabidhi Mheshimiwa Rais tuzo ya heshima na baadaye Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi atamvisha Mheshimiwa Rais beji ya tuzo ya heshima. Mkuu wa chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, inaombwa uendelee kubaki mahali ulipo kwa ajili ya kutambua mchango muhimu uliotolewa na viongozi mbalimbali kwa chuo. Tukio hili limegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni viongozi wa kitaifa, wakuu wa majeshi wastaafu, aliyekuwa mnadhimu.